Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Yo, ni Friday, siku fulani hivi imechangamka ambayo inaianzisha weekend ya kwanza ya mwezi Machi kwa mwaka huu 2023. Sasa kama utakuwa umeingia mitandaoni bana, utakuwa umegumiana na picha ambazo zimepostiwa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Kajala kuhusiana na mtoto wake Paula. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala asubuhi ya leo ameposti picha zikimuonesha mwanae kama anavalishwa pete hivi, kama ndoa fulani ama uchumba fulani, lakini hii inaonekana ndoa kabisa, ambapo akaambatanisha na caption iliyosomeka: Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs Ally. Umeona akiposti hivyo. Sasa baada ya kumuita mwanae Mrs Ally, watu wakaja pale mbalimbali, wengine akasema acheni uongo wasanii jamani, huyo ni Romy Jons. Mwijaku akasema nimekaa pale chini, lakini wengine wakasema mambo ni mengi. Sasa toka zimeanza hizo picha zimesambaa nyingi sana mtandaoni, nyingine ni video zikimuonyesha Paula akiwa na mwanaume huyo ambaye amezibwa sura hajaonekana ni nani. Na kuna video moja ambayo aliposti Juma Lokole, aliandika anko nina raha kama nimetairiwa upya, boss kubwa mjini Paula wangu. Umeona kaolewa Paula. Sasa hiyo ni video pamoja na picha ambazo zimesambaa sana huko mtandaoni. Bado haijafahamika wazi kama itakuwa ni ndoa ama sio ndoa. Huenda likawa tangazo ama kukawa kuna jambo jingine ambalo lipo. Na hata hii kumuita Mrs Ally mama mtu, sijui itakuwaje. Nikapita tena mtandaoni nikakutana na posti ambayo ameposti Mwijaku akisema mikosi mingine mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza na mnamuhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa, uniite nguruwe pori, nimekaa pale CMG natangaza kipindi. Mwijaku kwenye kuposti hivyo afu akaja akasema namwaza Van Boy na Konde Boy wana hali gani? Ndoa sio kwapa, useme kila mtu aipate. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Nikaendelea kutembea tembea kwenye mtandao nikakutana na posti nyingine ambazo watu wakimtagi Kajala na kumposti Paula na Kajala akijibu, yani akifurahia kile ambacho kinaendelea. Of course ni jambo ambalo lina trend hivi sasa huko mtandaoni. Haijafahamika wazi ni kweli atakuwa ameolewa ama kuna tangazo ama ni nini ambacho kimetokea. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Wolper alisema anti yake mimi kama tulivyoongea, akammention Paula. Akaja pale tena Wolper akasema umekuza shoga yangu, hongera baby, akammention Kajala, afu Kajala akaja akajibu thank you shoga, thank you baby. Sasa nikijaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Paula mpaka hivi sasa nimekutana na posti mbili tofauti. Moja hapo akasema asante mume wangu, umeona, afu akaweka hashtag ya Mrs Ally. Lakini mwingine, posti nyingine akaja akasema mwamba huyo hapa, akiweka kopa la love na pete. Tunatamani tumjue huyo Ally ni nani ambaye ndio kamfunga ndoa ama kamuoa Paula, kwa sababu inaonekana hili jambo limekuwa linapata nafasi kubwa kwa sababu wengi bado hawana imani ya kwamba atakuwa ni nani. Sisi Ayo TV kazi yetu ni hilo moja, kuthibitishia na kuletea ukweli wa hili. Kwa sasa pokea hili ambalo ndo liko mtandaoni, alafu kwa taarifa zaidi ishi na sisi. Mimi naitwa Vido Vidox Reporter ENT, hii hapa ni Ayo TV.